Katika mkutano maalum wa kata ya Manzese, umoja wa vijana, tukiwa na mwenyekiti mashuhuri kabisa Comrade Shadrack. Habari yako bwana? Naona leo umezunguka katika kata hii ya Manzese na kujionea vikundi mbalimbali vya vijana ambavyo vimepata mapato ya ndani, tunaita 10%, 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa watu wenye ulemavu. Umejisikiaje? Umeona kwa macho yako maendeleo ya vijana wako? Wape salamu.
Ndio, kwa majina naitwa Shadrack Makangula, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Ubungo. Nipo katika ziara ya kukagua uhai wa jumuiya yetu ya umoja wa vijana katika ngazi ya makata. Wilaya yetu ya Ubungo ina kata takriban 14. Ziara yangu nilianza tarehe 20 ambapo hadi kufikia leo hapa nilipo Manzese, hii ni kata yangu ya tano. Lengo likiwa ni kwenda kukagua uhai, lakini lengo likiwa ni kwenda kuviona vikundi ambavyo vimepata 4% za mapato yetu ya ndani au mikopo ile inayotokana na manispaa yetu ya Ubungo. Lakini mbali sanjara na hilo, nimeendelea kutembelea makundi mbalimbali ikiwemo makundi ya bodaboda, makundi ya wajasiriamali, masokoni. Lakini kisha katika lengo lote kuu ni kuhakikisha kwamba tunasikiliza changamoto zao za vijana, tunazisikiliza na kuzitatua, lakini zile ambazo zinakuwa nje ya uwezo wetu tunazipeleka katika mamlaka husika. Ni matumaini yangu na ni imani yangu kuwa kwamba ninavyoendelea na ziara hizi zitakwenda kuamsha hali katika makata yetu, zitakwenda kuamsha hali katika matawi yetu, lengo likiwa kwamba tupate jumuiya imara ambayo itakuwa chachu kwa chama chetu cha Mapinduzi kuendelea kushika hatamu katika chaguzi zetu zinazotarajia kuja za 2024 na 2025.
Mmejipanga vizuri?
Tumejipanga vizuri na ndio maana tumeanza kazi hii mapema kabisa.
Japo dakika moja kumzungumzia mheshimiwa wetu rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Juzi tu katimiza miaka miwili. Unawaambiaje wakazi wa kata Manzese na wilaya ya Ubungo?
Ni faraja kubwa. Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya kazi kubwa ambayo kiukweli katika kipindi chake cha miaka hii miwili tangu kushika hatamu, kiukweli mafanikio makubwa ambayo yameendelea kuwepo katika sekta mbalimbali ni hayana mfano ukilinganisha na nyakati hizo za nyuma. Ukienda kwenye sekta ya maji, kila kitu maji sasa hivi yanapatikana maeneo mengi. Ukienda kwenye sekta ya elimu, madarasa yamejengwa. Ukienda kwenye sekta ya miundombinu, barabara zimejengwa, masoko yamejengwa na madaraja yamejengwa na masuala mengine mengi. Lakini kwenye sekta ya afya, vituo zahanati vimeendelea kujengwa katika kuhakikisha kwamba tunatoa vituo hivyo vinaendelea kutoa huduma madhubuti kwa wananchi wetu na watu kadha wa kadha.
Asante mwenyekiti. Haya, mwenyekiti wa vijana, unawaambiaje wakazi wa kata yako? Shika mwenyewe, ongea dakika moja. Katibu mwingie ndani.
Kwa majina naitwa Peter Dismas, mwenyekiti wa vijana wa kata Manzese. Kipekee namshukuru sana mwenyekiti wa vijana kwa ziara hii ya kuja kutembelea kwenye makata yetu. Tumefarijika sana kutembelewa na ugeni huu, kwa maana mwenyekiti wa vijana wilaya ya Ubungo ndugu Shedrack Makangula ametembelea miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na umoja wa vijana kwenye kata yetu. Hakika vijana walivyoona matembezi haya wamefurahi sana, kwa sababu imeenda kuibua hali na morali katika zile shughuli ambazo wanafanya. Lakini pia kipekee kabisa tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ameendelea kutuamini sisi kama vijana, kutupa mamlaka za kuendelea kuongoza serikali, lakini kuendelea kuongoza Chama cha Mapinduzi. Katika haya pia nawashukuru sana viongozi wangu wa chama pamoja na wajumbe ambao wameongozana na mwenyekiti wa vijana wa wilaya, baraza lake zima na kamati yake ya utekelezaji. Kipekee nawashukuru sana. Hakika sisi kama vijana Manzese tumefurahia uwepo wake na umeibua nguvu, hali na morali kwa jumuiya ya vijana kata Manzese. Asante sana.
Tupo na katibu wa umoja wa vijana Comrade Nehemia, unawaambiaje wakazi wa kata Manzese na wilaya nzima? Leo tumeona mpo mchaka mchaka kuangalia maendeleo ya vijana ambao tunasema siasa na uchumi. Mmeona vijana waliopata na wasiopata, lakini unawaambiaje?
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku njema hii ya leo. Lakini la pili, tunawapongeza vijana waliofanya maandalizi katika maeneo yao mbalimbali. Moja kabisa, tumeweza kukutana na vijana wengi wanatamani kujiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini kubwa kuliko vyote kabisa, wanaamini kwamba kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kazi kubwa juu ya wananchi. Anawatendea haki, vijana wanapata zile 4% kwa kila sehemu. Lakini pia mbali kuliko yote, miradi ya kimaendeleo katika wilaya yetu ya Ubungo inafanyika kwa ukubwa zaidi. Tumeona barabara ziko salama, zinaona kila wakati tunavyozidi kwenda tunaona barabara zinaweza kufanyika. Lakini kwenye swala zima la elimu tumeona Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa fedha nyingi katika swala zima la ujenzi wa shule za msingi na sekondari. Mpaka sasa tunavyozungumza na wewe, kwa wilaya yetu ya Ubungo tuna sekondari ya wanawake au ya wasichana inajengwa katika jimbo letu la Ubungo na katika jimbo la Kibamba.
Hiyo ni mojawapo ni kazi ambazo Mheshimiwa Rais aliweza kuahidi, lakini pia kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa kuliko vyote, Mama Samia Suluhu Hassan tunaendelea kumuona katika utendaji wa kazi mkubwa anaofanya katika swala zima la maji. Kwa asilimia kubwa tumeona juzi tu Waziri Mkuu tulikuwa naye ameweza kuzindua mradi mkubwa wa maji katika jimbo letu la Ubungo. Hivyo ni moja ya kazi ambazo alikuwa ameziahidi katika utekelezaji wa ilani ya awamu hii 2025. Lakini kikubwa zaidi tunaamini vijana wamejipanga kadri ya uwezo wake kufikia 2025, hawana mtu mwingine zaidi ya kuweza kuambatana naye bali ni Mama Samia Suluhu Hassan. Katika mwaka wa 2025 tunaamini vijana watajitokeza kwa wingi katika uchaguzi mkuu, lakini wamejipanga thabiti kabisa kuhakikisha kwamba Mama Samia Suluhu anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ubungo yetu fahari yetu, fahari yetu Ubungo yetu. Kwa majina naitwa Nehemia Filimoni, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wilaya yetu ya Ubungo. Asanteni.